إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مبتهلا.
Na mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri kabisa cha Jifahamu katika Imani Yako, tukiendelea na sifa miongoni mwa sifa za Allah mtukufu za sifat mustahil. Naam, Sheikh Hamisi, ni zipi hizo sifat mustahil?
Tumesema kwamba sifa za Allah mtukufu tunaziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza sifatun wajiba, sifa za wajibu, na tumesema ni zile sifa ambazo mwanadamu akiacha kumsifu kwazo Allah mtukufu, basi Allah mtukufu atakuwa kasifika kwa upungufu, nalo ni jambo haliwezekani. Sawa? Na sifa hizi ni sifatun akliya, ni sifa za kiakili zinafahamika, sawa, kama tulivyotaja katika halaka ya uwepo wake Allah mtukufu na halaka ya mambo ya sifatun wajiba. Halafu tumetaja sifatun jaiza, sifa ambazo zinajuzu kwa Allah mtukufu. Tumesema ni zile sifa ambazo ni za fi'li, zinatokana na Allah mtukufu kufanya mambo fulani kutokana na uwezo wake, kama razikun, khafidhun na mengineyo kama hayo. Halafu na tunataja sifa grupu la tatu ambazo tunaita sifatun mustahila. Ni zipi sifatun mustahila? Yani sifa ambazo ni muhali kusifika kwazo Allah. Hizi si sifa za Allah, ni muhali kusifika. Nini maana ya muhali? Maana yake haitakiwi mwanadamu amsifu Allah kwa sifa hizo. Ni zipi hizo? Ni zile ambazo mwanadamu akimsifu kwazo Allah anakuwa anaweka naqs, upungufu kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Na hii ni nukta muhimu sana, inatakiwa mwanadamu atanabah nalo,
Azingatia.
azingatie. Kwa mfano kumsifu Allah mtukufu jalla jalalu kwa ujinga, au kumsifu mtukufu Allah subhanahu jalla jalalu kwa kutokuona, au kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu kwa kutokuwa na uwezo, au kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu kwa kulala, au kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu kuonekana, au kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu kuwa na sehemu, au kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu kupanda na kushuka. Zote hizi
Na vipi kuhusu sifa zile za anafananishwa na viumbe ambavyo kaviumba kama vile?
zote zinaingia katika mustahili. Na hili swali linataka kufafanua, inshallah tutaligusia katika halaka inayofuata. Lakini umuman sifa yoyote ile itakayokuwa inapelekea Allah mtukufu kuwa na upungufu, basi sifa hiyo itakuwa ni mustahili, haitakiwi Allah mtukufu kusifika kwa sifa hiyo. Sawa? Kwa hivyo mtu hawezi kusema, kwa mfano mtu anaweza, watu wengine akili zao si nzuri, anakuuliza inawezekana kwa Allah mtukufu ingia katika chupa? Umefahamu? Inawezekana Allah mtukufu kupanda akamchukua nzi akamfanya ndege alafu akampanda? Umefahamu? Haya maswali ni maswali ya mtu ambaye hajafahamu huu mgawanyo, umefahamu? Au hajafahamu haya makundi, hajajua sifatu mustahila. Na haya masala ya sifati mustahila zisofaa kwa Allah mtukufu, yani mtu binadamu kumsifu kwazo Allah subhanahu jalla jalalu, ni taasil Qur'ani, sio kalam fadhi, sio maneno ambayo hayana dalili. Allah subhanahu jalla jalalu alikuwa anasema wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Sawa, yani maana yake mustahil, haiwi. Wama yanbaghi lirrahmani, haiwi, ni muhali kwa Allah mtukufu kuwa na mtoto. Wote hao ni waja. Halafu imekuja kwamba karibia mbingu na ardhi zitapasuka pasuka kwa kusifika Allah kwamba ana nini? Ana mtoto. Nini maana ya maneno haya? Kwamba kuna sifatu mustahila, haifai kusifika kwazo Allah mtukufu.
عليت نجل أبا فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا. ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.